20 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Leo tuko katika ukumbi huu wa Kingalu. Tumealikwa na chama cha soka kuja kushuhudia tuzo za mshindi, tuzo za mashindano ya ligi daraja la 4 ambayo yamefanyika tangu mwanzo mwa msimu ulipoanza 2024 mpaka 2025. Na hapa niko na kocha. Hii ni Leopard TV, jina langu ni Joseph Muhiko. Nakwenda kuzungumza na kocha ambaye yeye ameteuliwa kuwa kama kocha bora kutoka Fountain Gate. Kocha, mambo vipi?
Poa poa.
Hongera, naona mambo sio mabaya. Umeanza una kitu lakini umemaliza na tunzo.
Nashukuru sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ugumu ulikuwa wapi na umefanikiwa vipi mpaka umeweza kuondoka na tunzo?
Ugumu, ligi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa na makocha bora, ilikuwa na timu bora. Tulipambana, tulijituma, lakini mafanikio ya yote ni kupambana na bila kuchoka, pamoja na vijana wangu tuma tukaweza kufikia malengo haya tuliyofikia leo.
Watu wengi wakati wachaguliwa wamekupongeza sana, lakini wengi wakawa wanasema ndio kocha pekee ambaye umemaliza mashindano bila kufungwa mechi yoyote ile. Wewe unaona ulifanikiwa vipi mpaka unafikia malengo makubwa kiasi hicho?
Mafanikio haya makubwa hayakuwa rahisi, ni kujituma, kuweka juhudi kwa kile ambacho tulikuwa tunakifanya. Mimi pamoja na crew yangu yote, nikizungumzia viongozi walifanya kwa ubora wao, sema ambao watakiwa wafanye. Wachezaji hawakuchoka, hata kama sehemu ilikuwa ni ngumu hawakuchoka, lakini mimi mwenyewe binafsi hata kama palikuwa na changamoto, basi tulikuwa tunaweza kuendelea, tukuchoka, na ndio maana leo tukafikia.
Katika safari yako ya mashindano unakumbuka mchezo gani ambao ulikuwa labda hukupata usingizi pale tu ulipokuwa unawaza na kwenda kucheza mchezo dhidi ya timu fulani?
I say, hiyo sitosahau, yani sio leo wala sio kesho, sitosahau. Ni mchezo wa robo finali, ilikuwa na Moro Youth, fikiri ya kocha Mgonja. Ilikuwa mechi fulani hivi, yani mpaka nilikonda, yani baada ya kumaliza ile game basi nikahisi ubingwa nimeupata. Yani ndio game ambayo ilikuwa inaniumiza, inanitesa, kwa sababu ilikuwa ni kwanza ni mwalimu ambaye mimi kanifundisha mpira, sio ananijua vizuri, lakini pia wakati naanza ukocha yeye ndo alikuwa mlezi wangu, anambia pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi nyepesi, ilikuwa ni mechi fulani hivi ngumu sana, na nimeandika kwenye historia yangu.
Kwa upande mwingine tumeona watu wanakipongeza sana, wanaopongeza uongozi wa chama cha soka wilaya ya Morogoro mjini. Wewe binafsi unazungumziaje kwa namna ambavyo watu wanavyozungumzia uongozi?
Mimi mwenyewe naupongeza. Haikuwa kazi rahisi, sababu kwanza wamechukua madaraka mwaka jana, walianza lakini sio kwa ukubwa kiasi hichi, ila kwa ukubwa wake walipambana, tukaona ligi inabadilika, mpira unabadilika kabisa, sasa kucheza mpira wa haki kwa kiwango chake, lakini wa msimu huu imekuwa bora kabisa. Yani natamani naweza kusema yani sio ligi daraja la 4, inaweza ikawa daraja la pili au la kwanza, sababu ilikuwa na usimamizi bora, wadhamini wanaojua, vyombo vya habari, mpira ulikuwa unachezeka wa haki, hakuna ile mambo mengi, yani kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri kabisa, yani hakuna sehemu ambayo mimi nilikwaza mimi binafsi wala taasisi yangu. Tulikuwa tunaona mpira unaenda kucheza, kila anayejipanga basi anapata matokeo, aliyekuwa bora ndiye anapata matokeo.
Mnaelekea ligi daraja la tatu, maandalizi yenu yakoje kwa upande wa timu kiujumla na benchi la ufundi na viongozi?
Maandalizi ya ligi daraja la tatu tumeshaanza. Viongozi tayari wanafanya kazi yao kusajili na vitu vingine kama hivyo. Lakini sisi kama benchi la ufundi tayari tushaingia porini, tushaingia kambini, tumejifungia sehemu kwa ajili ya kupika vijana kwa ajili ya ligi ya tatu, na tamaa yetu au kiu yetu ni kupanda mpaka juu kabisa. Yani hatutaki kuishia au kusimama sehemu kusubiri msimu ujao. Nataka msimu huu unaanza daraja la tatu, basi tuweze kwenda mpaka ligi daraja la pili na ikiwezekana la kwanza kabisa bila kusimama.
Mchezo gani utausahau ulikuwa bora sana kwako kuliko michezo mingine yote ambayo ulitoka uwanjani ukiwa na furaha zaidi?
Mchezo ambao sitausahau ulikuwa ni mchezo wa nusu fainali ya pili, bado tulicheza nusu fainali mbili. Nusu fainali ya kwanza nilishinda goli moja, basi maneno yakawa ni mengi na nini, sikucheza vizuri mchezo wa kwanza, ila nilishinda bao moja, lakini Maneno akawa ni mengi na Golden Star, yes, ilikuwa mechi fulani hivi.
Sasa Golden
Ile mechi ya pili basi mwenyewe akaja amejipanga na nini na mimi nikaja yani nimekamia hivyo nikashinda bao mbili kama sikosei na mpira mzuri, basi nilienjoy sana ile 3-0, yes, kama nafikiri ndio hivyo hivyo.
3-0.
Mpira nilienjoy kwa sababu niliona fainali ile pale na malengo yangu mimi ya kwanza ilikuwa kufika fainali. Kwa hiyo baada ya kushinda ile game basi nilienjoy sana. Naenda kujipongeza kidogo nyumbani kama tata kasoda.
Neno moja kwa mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla.
Na tuwakaribishe kwenye ligi daraja la tatu ambayo inakwenda kuanza, waje washuhudie burudani safi zaidi ya ile ya daraja la nne iliyopita. Tutakuwa na ligi nzuri yenye ubora sana.
Asante.